Kuambia Wakenya, kuna kitu moja mmesahau hapa kuambia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amefanya kitu ya maana, lakini kitu amebakisha saa hii kama ni mzuri sana. Ruto amevunja hiyo bunge mzima. Tunafaa tuende kwa uchaguzi, kwa sababu saa hii hatuna ma CS. Inafaa tuende kwa uchaguzi tuone William Samoei Ruto kama anaweza. Sisi pia tunataka tusimamishe mtu wetu. Tunataka kama sisi vijana majenzi, tunataka tusimamishe jenzi wetu ang'ang'ane na William Samoei Ruto kwa debe, kwa sababu saa hii hatuna government. William Samoei Ruto ni kama caretaker amekalia kwa hiyo kiti, alafu mnakuja mnadanganya William Samoei Ruto amefanya kitu ya maana. Hakuna kitu ya William Samoei Ruto amefanya ya maana. Kitu ya kwanza angefanya kwanza, angepeleka Mudavadi nyumbani, kwa sababu Mudavadi huyu alianza kukaa kwa nini kwa government. Kama mimi bado hata mamangu hajashika mimba. Sasa mimi niko na watoto. Sasa hii Mudavadi baada ya kwa uongozi, Mudavadi angetangulia nao. Sababu Mudavadi ndio viongozi wanaendanga kupeleka tumbo yao. Mudavadi amekaa kwa uongozi miaka nenda miaka rudi. Mudavadi hajaisaidia Waluya. Waluya wako hapa, Waluya wengi wamesoma. Waluya wanatembea na manini na vizungu kwa mifuko hapa. Hawawezi enda hata waana hata kazi, ni kulala hapa kwa viwanja. Sasa kitu ya kwanza, William Samoei Ruto ungepeleka Mudavadi nyumbani. Na nataka niambie William Samoei Ruto, sisi tunataka tuende kwa uchaguzi ndo tujue umefanya kazi ya maana. Kama si hiyo, bado kama on 16 tunarudi tunakuja kutoa kwa hiyo kwa ofisi hata wewe venye umetoa wenzako. Na mimi nataka niambie hawa CS wenye umetolewa, William Samoei Ruto, usifanye mistake tena urudishe hawa CS kwa uongozi. Sasa kama unajua uko na 50 years, hatukutaki kwa hiyo ofisi. Tunataka watu wako na 40 years wakirudi chini. Kama uko na 50 years tutakutandika viboko sana, kwa sababu nyinyi mmekaa kwa uongozi miaka nenda rudi na hakuna kitu mmetufanyia kama sisi vijana. Na hiyo cabinet mkienda kupanga round hii hapa Jacaranda kuna watu wamesoma, wakina Okanga wamefaitia hii Kenya, wakina Omosho wamefaitia hii Kenya, wakishikwa wapi wapanga kwa hiyo cabinet? Pia Okanga mumpatie CS moja, hata kama atakuwa defense, atakuwa Minister of Defense ama atakuwa Minister of Education, mweke Okanga. Okanga amefaitia hii Kenya na Okanga ameshikwa, Okanga ameteseka kwa sababu ya wa Kenya. Sasa tunataka pia hapa bunge mchukue CS mbili, kwa sababu sisi tuwezi kuwa tunafaitia wa Kenya na hakuna amwezi tupanga. Tuliona kiongozi yote pia alienda huko kupangwa, hata sisi pia kama sisi hapa tunataka mtupange, na kama si hivyo tutajua. Na hiyo mkipanga cabinet mnafaa mweke mama mboga hapo, mkae mweke boda boda hapo. Msipoweka hiyo pia bado tunaenda maandamano. Hiyo nayo tunawatangazia for free. Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto, Minister of Defense uweke Olekina Ledama. Minister of Education Babu ndiye amesoma, uweke hapo Babu Owino. Wao wenye mebaki, wewe mwenyewe utafute wenye utaweka. Wakina Murkomen usiweka hapa, tutake watu wenye wanaenda kuongelesha watu wananchi vibaya. Weka watu wenye wamemachua enough. Wakina Mudavadi usiweke hapo. Hata hiyo speaker ifae nani arudi. Huyo Wetangula. Wetangula aende akae nyumbani. Huwezi weka mtu mwenye anapigwa na bibi kila siku. Tumechoka. Tunataka viongozi wanasimama na Wakenya. Na mimi nataka niambie vijana, tusiogope, hii Kenya ni yetu. Sisi tutaambia viongozi ukweli. Kiongozi akifanya kitu mbaya tutawaambia, kwa sababu William Samoei Ruto pia anaambiwa hapo ukweli. Tusiogope macho ya viongozi. Wao viongozi tumewachagua tu watufanyie kazi, tujawachagua wapeleke tumbo zao. Wakati wanaenda kutengeleza, na tutaki kitu inaitwa dialogue. Dialogue hii ndio iliharibu hii nchi. Kama mmevunja nini bunge kwa sababu ati mkuje mtengeneze hapa mkate nusu, hiyo tutakubali. Kwa sababu hii mkate nusu ndio ilifanya tukanunua hapa salad 300. Mkabeba pesa za Wakenya mkienda nazo mkienda kupeleka mabanki za nje. Hatutaki kitu, tunataka, hatutaki nusu mkate. Nusu mkate hata mnaanza kuwaita watu, tunataka tukuwe na serikali iko na position, opposition leader. Hiyo mambo unataka kwenda pale tupatiwe nini? Atuwe pia upatiwe ofisi. Hiyo hatutaki. Raundi hii hakuna. Na kama hiyo hata wewe utakimbia na huyo Ruto wako. Na tutaogopa kuambia. Raila Amolo Odinga hatutaki handshake. Na tutaki hiyo mambo ya dialogue. Hiyo tunakuambia for free. Na kama unaogopa kuambiwa, mimi nimekuambia hatutaki nusu mkate.
Tunataka Ruto afanye mambo yake, akishindikana tuende aende nyumbani peke yake, asikuja aseme Raila ndo alimharibia, aende peke yake nyumbani.